Ukitizama ulipotoka, jinsi ulivyo struggle kutafuta ufumbuzi wa changamoto na ukabili changamoto ulizozipitia, na ukatizama siku 21 ambazo umetumia dawa yetu, hebu nipe picha.
Actually mimi sikuwa na maumivu yoyote, huwa sisikii maumivu yoyote kabla hata ya kuja hapa, isipokuwa baada ya kuona nani zako kwamba hii kitu inaweza kuwa imeisha, nikaona nije kwa sababu sitaki kuendelea kumeza vile vidonge visivyokuwa na mwisho.
Mm, mm, mm,
Sasa mimi sijawahi kukaa serious kwamba naumwa au nini, sijawahi hata siku moja. Mimi nakuwaga hivi hivi tu, niko fresh fresh,
mm, mm,
kija inakuja homa ya kawaida tu hii, kila dawa inaenda zake, lakini sijawahi kuwa serious kwamba naumwa.
mm, mm, toweka.
Hata nilipoenda kwenye hiyo kupimwa siku hiyo, sikuenda kwa sababu nilikuwa naumwa hivyo, nilikuwa na ugonjwa mwingine tu.
Mm, mm,
Sasa nikaambiwa lazima nipime, nikaenda kupima, ndo wakasema unaonekana una maambukizi.
mm, mm,
Nikamwambia sawa, nipeni vidonge.
mm,
Ndo nikaanza kutumia tiba. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mimi sijawa na mabadiliko yoyote kusema kwamba kuna kitu kinakuja mwilini kwangu cha ajabu ambacho hakikuwepo.
mm,
Mimi niko vile vile tu kawaida.
mm,
Kilichonileta huku kwako ni kutaka kuondoa hii hadithi ya kuendelea kumeza meza madawa, kwamba hii kitu iwe haipo.
mm, mm. Na hizo dawa mpaka leo umezimeza miaka mingapi?
Ile nilianza kumi na ngapi, mpaka niangalie kule nyumbani, lakini ilikuwa 17 au 18 kitu kama hiyo.
Mm. Ambao ni kipindi kirefu.
Nimemeza muda mpaka nione pale kwenye nani yangu
Mm. Nini maelezo yako ya kimaabara yanasemaje kila baada ya muda fulani tokea uanze kumeza, kila baada ya miezi 6, mwaka, maendeleo yakoje?
kumeza. Mimi kule kwao mimi naendelea vizuri, kwa sababu mimi sasa hivi napewa dawa zile za kukaa nazo miezi 6.
Unaendelea vizuri tokea mwaka gani?
Nilimeza zile za kumeza za kuchukua mwezi mwezi, nilimeza kama miezi 3 tu. Baada ya hapo nikapewa miezi mitatu mitatu. Baada ya hapo nikapewa miezi sita sita. Kwa muda mrefu na miezi sita sita. Isipokuwa katikati walikuwa hawana dawa, walinipa miezi 6, lakini wao wakawa dawa zilikuwa zinakuja kwa mafungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa hawezi kukupa za miezi 6, inabidi wakupe miezi 3, saa nyingine unaenda unapewa mwezi mmoja kwa sababu dawa hazijafika.
Mm. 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 Maelezo ya kimaabara unaopewa na anayekupa dawa yalikuwa yakoje?
Pale maelezo haswa hakuna maelezo marefu unapewa. Pale unafika wanakwenda kupima hiyo nini hiyo unasema inapimwaga nini ile kila baada ya miezi 3 hiyo.
Viral load.
Wakishapima ile majibu yakija, ukifika wanakuambia majibu mazuri basi, lakini hayana maelezo marefu. Wanakuambia majibu yako mazuri, wewe endelea na dawa hizo, usipitishe muda.
Mm.
Kikubwa kwamba wanakuambia usipitishe muda tu basi.
Mm.
Unazingatia muda, unameza ule muda uliokuwa unataka. Kwa hiyo ilikuwa inaenda hivyo.
Mm. Mm. Okay. Unaendelea vizuri, tafsiri yake ni nini hasa?
Yaani wao kwa tafsiri nyepesi ni kwamba hujapoteza mwelekeo wa dawa, kwamba kuna watu wengine wanarukaruka dawa, kwa hiyo akipimwa ile viral load inaonyesha wadudu wanaonekana wengi. Sasa sisi ambao tunaonekana kama tuko sawa, yani wale wanaonekana
Mm. Mm. Mm.
pungufu wachache kwa mbali, na hiyo wanakuambia kila siku ukienda utaambiwa hivyo hivyo.
Mm.
Baada ya kuwa sasa tuko kwenye nani, kila ukifika unaambiwa maendeleo yako mazuri bwana, endelea kumeza dawa, lakini sio kwamba unapona. Yaani hao wanavyofubazwa ina maana wanakwenda sawa kwenye kufubazwa, lakini sio kwamba ile itaponyesha. Ni kitu ambacho tulikuwa tunameza muda, sio ingekuwa kupona ingekuwa ushapona.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Mm? Hey.
Grupu lako la damu eh.
Mm.
Mm. Kazini unatoka saa ngapi?
Kazini kawaida mimi natakiwa nitoke saa 11 jioni.
Mm. Mm. Lakini Jumamosi na Jumapili unakuwepo nyumbani.
Hapana, nakwenda kazini mpaka saa 6. Jumapili nakuwa nyumbani.
Mm.
Jumamosi nakuwepo mpaka saa 7.
Mm. Okay. Kilo zako ziko ngapi?
Mm?
Kilo.
Sijapima kwa muda kidogo, lakini kwa kawaida kilo zangu hazipungui 98, 99, 97.
Mm-hmm. Basi mimi ningeomba tuonane Jumapili
Juma nije
pili asubuhi.
Jumapili saa ngapi?
Mm. Nafikiri kwenye saa 5 hivi tuangalie saa 5.
Saa 5 asubuhi.
Saa 5. Mm.
Tajitahidi.